Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii wakubwa sana duniani na moja ya kati ya story ambayo imeweza kutrend sana kuhusiana na issue nzima ya WCB ama Wasafi ni kuhusiana na kuondoka kwa msanii Harmonize ambaye pia alikuwa anawakilisha vyema katika kundi la Wasafi. Lakini kumekuwa kuna gumzo sana baada ya Wasafi kuweza kupata majanga huko nchini Kenya. Hii imetokea hivi ni kwamba Kenya wameufungia wimbo wa Diamond kwa kuhofia kuharibu jamii. Lakini pia mkurugenzi wa bodi ya filamu nchini Kenya Dr. Ezekiel Mutua afungia kuchezwa kwa wimbo wa Tetema wa mkali kutokea WCB, namzungumzia Rayvanny nchini humo, kwa madai kuwa una mashairi machafu ambayo yanaweza kuharibu jamii endapo wimbo huo utaendelea kuchezwa kwenye jamii. Dr. Mutua amesema wimbo huo ni marufuku kupigwa kwenye mikusanyiko ya watu na badala yake utapigwa kwenye kumbi za starehe ambako wasikilizaji asilimia kubwa ni watu wazima. Leo ameandika nyimbo za Tetema na Wamlambe ni marufuku kabisa kupigwa nje ya vilabu na baa. Ni aibu kuona hata viongozi wa serikalini wakiimba na kucheza hadharani. Nyimbo hii ni chafu, haifai kwa matumizi ya umma na kwa jamii, haswa kwa watoto. Nyimbo zote zimejaa maudhui ya kingono. Ni muhimu kwa umma kujua kuwa ni chafu na haifai kupigwa kwenye jamii. Ameanza kwa kuandika hivi: Tetema and Wamlambe song are strictly forbidden outside of club and bars. To see even national leaders singing and dancing to the obscenity in public. The lyrics are dirty and not suitable for public consumption, especially children. Aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter, ili mradi tu kuweka onyo na kukataza wimbo huo usiweze kuchezwa kama nyimbo zingine kama Nyege zilivyoweza kukatazwa Tanzania. Lakini mbali na Tetema, wimbo mwingine aliofungia ni Wamlambez ulioimbwa na kundi la Sailor la nchini humo nchini Kenya, ikishirikishwa na WCB ama watu wazima kutokea WCB. Kwa ni moja kati ya story ambazo zimeweza kutrend sana kuhusiana na Diamond Platnumz, na hii ni baada ya kuachana na Harmonize. Kumekuwa kuna matukio ambayo yanawakuta siku hadi siku. Na kutakia siku njema, na hii ni Za Leo TV. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.